Yes, moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri na ni wakongwe sana kwenye muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, huwezi kumsahau TID. TID Mnyama ni moja ya wasanii ambao wako muda mrefu zaidi ya miaka 10 kwenye game, wanajua game vizuri na kujua changamoto zote ambazo zinaendelea. Msanii huyu ambaye siku mbili hizi ameonekana kuwa kwenye mazoezi ambayo mazoezi makubwa sana na bendi yake ya Top Band, ana kusema kwamba saizi amejipanga vizuri sana kuhusiana na muziki wa bendi, atakuwa anapiga live bendi. Kwa hiyo kama una kwenye mwenye mtu mwenye klabu ama mwenye baa yoyote ama ukumbi wowote wa sherehe, basi anaweza kumcheki kupitia Instagram yake, alishare vitu hivyo. Sasa msanii huyo kuna picha ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ukimhusisha msanii huyo kwamba ameumia, labda amepigwa na watu na nini. Sasa yeye mwenyewe akaona sio kesi nikielezea hii kitu, na ameandika maneno fulani ambayo watu wengi wameshindwa kuyaelewa, sababu ameandika ujumbe ambao una utata mkubwa sana, sababu ukiufikiria kwa mtu mzima kama TID na kitu ambacho ameandika ama kitu ambacho amefanyiwa sio poa. Kupitia Instagram ameandika ujumbe ambao ulikuwa umesomeka hivi: washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad, jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na back up za kijambazi. The change for the nigga. Na wasanii wengi sana wamekuja kucomment akiwemo kama Country Boy na kusema pole sana mzee Warioba, hii danger sana du. Na Professor J pia amepita kwenye akaunti ya TID Mnyama na kusema da, pole sana mdogo wangu. Wasanii wengi sana wameonyeshwa kusikitishwa na hiki kitendo ambacho amefanyiwa TID Mnyama. Wote tuambia unahisi ni nani ambao wamemfanyia hivyo TID? Yes, hizo ndo story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyo TID. Utatuambia kwenye comment kwamba je, unahisi ni nani ambaye amefanyiwa hivyo, ni kwa nini? Na mkongwe huyo hajaonekana kuwa na bifu na mtu wowote. Utatuambia kwenye comment. Pia usahau kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Ukitufollow Instagram itakuwa poa sana, kwa sababu huwa tunakuletea vile vitu ambavyo vina trend na ambavyo wewe labda ulikuwa ufahamu.